Basi ujue wewe umefeli. Ikiwa wewe huchukiwi, basi ujue umefeli. Alama ya kupasi ni kuchukiwa na watu. Kuna mtu chukia piga vita, basi yule amepasi. Alama ya kufeli, achukiwi, maana hana lake jambo, atafanya nini? Vile ule katika chuo wale watoto wakipata zawadi, ule apata zawadi, fulani apata zawadi, watu watasema, ule ni hivi. Lakini ule ambaye kama hakufanya mtihani, hakufeli, atatajwa vipi? Utatajwa. Kwa wewe lazima ujue kuna mitihani. Ndio ule shekhe mmoja akamwambia mwanafunzi wake, nenda akasomeshe mahala fulani. Yule mwanafunzi akaenda akasomesha kwa muda wa miaka miwili. Aliporudi shekhe anamuuliza, vipi maendeleo ya kule? Sema alhamdulillah, nimekwenda kule, watu wote wananipenda mimi, watu wote wananisikiza mimi, watu wote wako pamoja na mimi, kila mtu anipenda. Akamwambia wewe muongo, wewe hujafanya kitu, hebu kafanye kazi. Hona ni uongo, itakuwaje huna mwenye kukuchukia hata mmoja, watu wote wakupenda? Hebu kafanye kazi. Yule mwanafunzi akarudi. Aliporudi tena akaanza kufanya kazi, akasomesha, akafanya bidii, akafanya ikhlas, akafanya. Baada miaka miwili akarudi tena. Aliporudi shekhe akamuuliza, vipi huko? Akamwambia hata sina la kuambia bwana, nimefanya jala taka. Unajua jala taka? Ile kupa taka. Kuku alokufa tupa pale, karatasi chafu tupa pale, maganda. Asema fulani mtukana, fulani amenichukia, fulani amenipiga vita. Akamwambia sasa ndo umefanya kazi.
Allah.
Akamwambia nini sasa? Kwa binadamu lazima uchukiwe, lazima upingwe. Nabii Musa alimwambia Mungu, ya Rabbi, nijalie mimi nipende na watu wote, watu wote nipende mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia hilo ni muhali. Mimi mwenyewe Mungu kuna wengine hanipenda, tupenda wewe. Mimi Mungu mwenyewe kuna watu wananitukana, watu wanishirikisha, watu wanipenda wewe Musa. Kwa hivyo lazima ujue kuna watu watakuchukia. Lazima ujue kuna watu hakutaki tu. Tena Waswahili anakuambia yule hasidi huwa hana sababu. Ukamuuliza bwana fulani ankufanya nini? Ha, basi tu simpende. Ndio amekufanya nini? Simpende. Amefanya nini? Unajua sababu kuchukia, umepata gari mzuri. Hasa kuchukia nini? Hakukupa yeye gari, amekupa yeye. Hukumpokonya yeye. Wale ile gari hakusahau ile mtu ili ampe, akakupa wewe, hasa kuchukia nini? Umepata nyumba mzuri. Maana sisi binadamu hataki mtu afaulu endelee. Ule ampata cheo, ule ampa madaraka, ule amepa mamlaka, hataki. Sio kwani hataki. Ule hasidi huwa ndio adui wa neema Mwenyezi Mungu. Hasidi ni adui wa Mwenyezi Mungu. Ndio ule mmoja Mwarabu akisema alhasadu hasad wa man ta'allaqa bi halak. Angalia ibara ya Kiarabu, alhasadu hasak baina dali na kaf, wa man ta'allaqa bi halak. Hasadi ni miba, ile hasad ni miba. Ukishikana nao utatomeka bure wewe, utatomeka tu bwana. Ndio ule mmoja akasema maraitu dhaliman ashbaha min almadhlumi min alhasid. Asema ajabu sana, sijamuona mtu ni dhalim amefanana na mwenye kudhulumiwa kama hasidi. Unajua hasidi hana raha. Hasidi anaweza kupata pressure, hasidi anaweza kupata sukari, hasidi anaweza kupata moyo kwa sababu yako wewe. Wewe Mungu kupa ne Ar-Razzaq yarzuq. Ar-Razzaq Mwenyezi Mungu ruzukwa. Yeye mwata aseme hata wale wana nyimbo yao sio mtasema mchana usiku basi hata talala tu wewe. Msalieni Mtume. Kwa hiyo hasidi ndio huyo. Walhasudu la yasudu. Siku zote hasidi hafaulu. Lile atakalo haliwi, atakufa kwa machungu. Kwa mambo ya kheri kuna wengine Mwenyezi Mungu amewapa maradhi ya hasad. Wanamchukia Mtume, wanamhusudu Mtume. Kivipi? Unachukia maulidi, unamchukia nani? Hebu kila aliweka hadhara ya Mtume, je, katika ile hadhara ile alisifia yeye ama alisifia Mtume? Na ule anaweka hadhara anaweka kwa sababu ya nani? Sasa wewe ukichukia maulidi umchukia nani? Hata sisi tukisema umekuja Shinyanga maulidini kwa Sheikh Abubakar. Sheikh Abubakar maulidi ya nani? Au maulidi yake? Asema maulidi yangu. Ile mudhafu ile ni yeye wala si yeye. Kama sio Sahih Bukhari. Bukhari ana hadithi. Sahih Bukhari, Bukhari ana hadithi. Wasema tu Sahih Bukhari, Sunan Tirmidhi, Tirmidhi amesema wapi za sunna? Sunna za Mtume basi. Kwa maulidi ya Abubakar, maulidi ya Mtume, msaleni Mtume. Kwa hivyo hii ndio hasan, lakini maulidi kila kipingwa yazidi, kila kipingwa yazidi. Ndio yule mmoja akasema, waambieni wapingao maulidi, mpaka lini haukomi uhasidi? Hamuoni kula kuchapo huzidi?
Sallu ala Rasul.
Sisi tukabadilisha tukasema, hamuoni kila kichapo huzidi. Najua Kiswahili hicho eh? Kuna kula kuchapo na kila kichapo. Hizi lugha mbili, maana kuna Kiswahili hapo. Kwa hiyo kila kichapo na kula kuchapo huzidi. Ndio hata bwana mmoja aliuliza swala, Sheikh, nitakuja swala tukiweza bara mawali. Mbona sijamuona wali wa Answari mpaka leo? Au yuko? Kasina ya kumjibisha. Mtu hamtaki mtume atakuwa wali. Wale wali kwa sababu ya mtume ni kwa sababu ya khaswasi ya mtume. Wali ampenda mtume na mtume ampenda yeye. Swalieni mtume. Kwa hiyo maulidi ndio kitu kikubwa na ndio kitu muhimu sana. Ndio yule mmoja akasema maulidi yamesomwa kabla wewe hujazaliwa, maulidi yalikuweko. Na wewe sasa uko hai, maulidi yanasoma. Wewe yaona tu, wala hapunguki maneno yako. Au yatapungua? Kisha wewe utakufa, maulidi yataendelea. Hasa utapinga vipi? Yamesomwa, yasomwa, yatasomwa. Kwa hiyo yule mtu anayepinga maulidi huwa kama yeye hataki mtume achukuzwe, hataki mtume ainuliwe, hataki mtume apendwe, hataki mtume watu wajitolee kwa sababu ya mtume. Basi apinga maulidi anapinga nani? Wajua sasa watu wa usuli fiqh wanasema annahyu ani shay'i amrun bidhiddihi. Siku zote ukimkataza mtu jambo, maana yake unamwamrisha afanye kinyume chake, opposite yake. Mimi nikikwambia wewe usikae, maana yake fanya nini? Usisimame. Nikikwambia wewe usisimame, maana yake fanya nini? Ukae. Sasa nyinyi mkituambia msisomeni maulidi, tusome nini? Lazima tuombe kinyume chake. Tusome nini? Some nyimbo. Ukisema haifai kumsifu mtume, maana yake unatuambia nini? Tufanye nini? Ukikataza jambo uamrisha, maana tusimsifu mtume tufanye nini? Tumtukane, ndio maana yake, ama sivyo? Haifai kumsifu mtume, maana mtukaneni. Msimpendeni mtume, maana mdharauni mtume. Msimtukuzeni mtume, maana fanya nini? Kwa hiyo kitu chote cha maulidi ni kitu ambacho kwamba kina hadithi, kimepokewa, kina dalili. Kwani nauliza swala, wasomao maulidi na wasosoma wengi ni wapi? Kila mahali, si huku kwetu, ulimwengu mzima. Wenyewe wamechunguza katika searching yao, wamesema 80% wasoma maulidi, 20 ndio hawasomi, katika uchunguzi uliofanyika. Na ndio kama tulivyosema jana, ikaonekana watu wa maulidi ndio watu wazuri, ndio watu wa amani, ndio watu wa mahaba, ndio watu wapendanao. Hebu angalia watu wa Burundi, wametoka Burundi wamekuja mpaka Shinyanga, wamekuja kufanya nini? Watu wa Kenya wametoka Kenya wamekuja hapo kufanya nini? Je, hili halitoshi kwa maulidi yafaa? Undugu, mahaba, kupendana, kujuana, kutembeleana, yote kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atukushie kila la shari, atuhifadhi, atuongezee mahaba ya Mtume. Wale waliotoka inshallah Mwenyezi Mungu awarudishe, na sisi tulioko tudumu katika mahaba ya Mtume, iwe ni sisi na maulidi na maulidi na sisi, sisi na Mtume, sisi na Mtume. Annabiyu hayyun, bado haijatoka, nataka itoke ndani ya moyo. Sio annabiyu hayyun annabiyu hayyun Basi ikiwa uko hai, uko ndani ya nyoyo zetu, utamtoa vipi?
Fi qulubina, fi qulubina.
Weza kumtoa mtume?
Huwezi.
Ukitaka kumtoa mtume utatoka wewe shekhi. Kama yule mmoja alisema, nyinyi mmemtia mtume mjini nyinyi, basi Mungu amemjalia yeye ndio ametoka mjini, mtume ndio ameongezeka pale mjini. Msalieni mtume. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa minkum.
Wazee wetu na ndugu waliotangulia. Sasa kwa kuwa upo na kuomba kwa vipenzi hao wawili uongoze dua kwa rehemu wazee wetu hao wawili na wengine kwa niaba inshallah. Karibu.
Inshallah kama tulivyoambiwa tuwakumbuke wazee wetu, wapenzi wetu, mufti wetu Sheikh Isa bin Shaaban na mzee wetu al-Alama Said Muhammad Sheikh Said Albid, ambaye ni watu walikuwa wakipendana sana sana sana. Tukumbuka Sheikh Isa akija paka Mambrui, akija paka Malindi, akija paka Lamu, tena sio kwa sababu ya ziara na maulidi, mara nyingine akija kumtembelea mzee tu, na zote zatokana kwa Ahlul Bait.
Mtu yote ukitaka daraja na kupata daraja ni mpaka ushikane na Ahlul Baiti. Ukitaka kukosa daraja ni kukosana na Ahlul Baiti, sababu Ahlul Baiti ni pamoja na Qur'ani na Qur'ani pamoja na Ahlul Baiti. Kwa inshallah wazee hawa wawili Mwenyezi Mungu awarhamu, na wengineo ambao kwamba waliokusudiwa wanaorahamiwa. Tuna wazee wengi ambao tulikuwa tukiswali nao msikiti hunu, tukisoma nao nyuradi, kusoma nao maulidi, mababa zetu ambao wamekwenda barzakh, wote Mwenyezi Mungu awarahamu, awazidishie daraja, awainue, aweke pamoja na Mtume swalla salam. Na sisi tuliokuwa hai Mwenyezi Mungu aturahamu, atupe kila la kheri na atuepushie kila la shari inshallah. Kwa someni kul Allahu na moja kwa kusudia hawa wawili na wazee wote kwa jumla, na kila mtu amtilie nia mzee wake kwa baraka ya.